Karibu sana kwenye kipindi hichi cha Sunday Service Recap ili uweze kupata review fupi tu kwa kiufupi kwenye kuhusiana ibada ya Jumapili ya leo. Na kama unavyofahamu, ibada leo ilikuwa ni ibada ya mwisho ya watakatifu kwa mwaka huu wa 2023. Kwa majina naitwa Mwinjilisti au Evangelist David Michael. Niko pamoja na
Bigirimana Ezekiel.
Yes, umetokea sehemu gani?
Nimetokea Burundi, Bujumbura.
Burundi, Bujumbura.
Ndiyo.
Na ni mara yako ngapi kuja kwenye ibada mahali hapa?
Ndo tuli ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Ndiyo.
Yes, na tunapohudumu hapa ni hapa huduma Maisha Neema chini ya mtu wa Mungu Nabii JMusa Meizon. Kwa hiyo kama alivyokwisha kusema ndugu yetu hapa kwamba leo ni mara yake ya kwanza kuja kwenye ibada mahali hapa huduma Maisha Neema. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ambacho ningependa kuwasaidia watu ambao wanatazama sasa hivi online waweze kukifahamu.
Naam.
Tuambie kwanza ni ume experience kitu gani cha tofauti kwenye ibada ya leo?
Kwenye ibada ya leo nimeona kuna utofauti kabisa, kwa sababu unajua unapotaka kwenda sehemu ambayo unataka kuhudumiwa, sio wewe uanze kujielezea. Acha Mungu akuelezee. Kwa hiyo nimeona kitofauti na zingine sehemu unangoja kujielezea, afu yale yale ambayo wewe umejielezea ndo na wao wanakuwa kama wanakutabiria yale yale ambayo wewe uliokuwa unazungumza. Lakini hapa nimeona kitofauti kwa sababu toka nifike hapa kwanza kanisani hamna hata mtu mmoja tunafahamiana, wala nilikuwa sijui kama na mimi kwa siku ya leo nitakuwa hapa. Kwa hiyo nimeshtuka sana kuona mtumishi wa Mungu kanigusia mahali pale pale ambapo nilikuwa na tatizo.
Sehemu hiyo ambayo ulikuwa na shida nayo, yeye alisema, na hujawahi kukutana mahali, na ni mara yako ya kwanza kuja hapa, na hujawahi hata kumuona sehemu hata mtandaoni wapi?
Ndiyo, ndiyo, na simfahamu. Kwa hiyo leo tu ndo nimemuona. Sina smartphone kwa sababu ningekuwa nayo ningesema labda ningekuwa namuona YouTube kwa sababu iliibiwa. Lakini ndo tuli ya kwanza mimi kukanyaga mahali hapa, kwa sababu hata hapa kanisani hamna hata mtu mmoja tunafahamiana naye, wala aidha atakuwa amesema amenipatia na mwaliko nini.
Kweli kama unavyoona mtazamaji, amesema kwamba ni mara yake ya kwanza kuja mahali hapa na ametokea Bujumbura, Burundi, kwamba alikuwa anapita ila akajisikia msukumo wa kuja kuingia ndani ya nyumba ya Bwana siku ya leo, na hajuani na mtu yoyote, na sisi kiukweli hatukumpatia mwaliko kwa sababu na pia hatumfahamu, ila ameshangaa alipokuja mahali hapa mtu wa Mungu Nabii JMusa Meizon akaanza kutoa maelezo ya mambo yake, mambo ambayo amekuja kumwomba Mungu amsaidie. Ni kwamba mtu wa Mungu mwenyewe alianza kutoa maelezo kumaanisha kwamba alimtolea unabii kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake, si ndio?
Ndio.
Na nilisikia pale baba anapoanza kutoa unabii alisema kwamba anaona shida ya kiafya. Sasa sijui ni kweli alisema anaona shida ya kiafya.
Ya kweli nina shida kwa sababu ni kama ninakwambia, ni kama aligusia, hajakosea. Hajakosea kwa sababu nilikuwa na shida na mimi saizi nina shida kwa sababu mpaka saizi ni kama nina kilo 115. Hata tukitaka tupime utaambiwa ni hiyo kilo. Before nyuma nilikuwa niko kwenye mwembamba, naweza kusema hivyo. Lakini saa hizi nimeongezeka ghafla, na kuna baadhi ya viungo vyangu vingine havifanyi kazi na kuna baadhi ya vingine vinafanya kazi.
Sasa hapo kwa sababu nakumbuka baba katika kutoa unabii alisema kwamba anaona matatizo na anaona matatizo anaweza akasababisha kuleta labda kuleta uhitaji wa kufanyiwa operation, kwa sababu alisema mwanzoni, naona watu wakikuzunguka wamevaa mask wanataka kukufanyia upasuaji. Sasa hapo nilikuwa nataka kuuliza, hayo matatizo ambayo upo nayo ni kweli yana madhara makubwa kiasi hicho?
Ya, kwa sababu saa hizi nahisi ni kama ni naumwa, sijaenda kucheki hospitalini, lakini nahisi kama ni naumwa vidonda vya tumbo, kwa sababu mimi saa hizi nina miezi miwili hapa na sina sehemu ya kuishi, sina sehemu hapa Dar es Salaam kwa sababu nimeibiwa.
Hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo muda wa usiku nakutana kwa siku, naweza nikafanya hata siku natumia tu maji bila kula. Yani ile sisi kwa Kifaransa tunaita estoma, yani hii inayosaga chakula, sijui kwa Kiswahili wanahitaje,
Ambacho inapitisha chakula ambayo nasaga.
inasaga.
Huu mfumo wa chakula.
Kwa hiyo Sasa yule kama ushazoea kutumia chakula afu baada ya siku unakutana inakosekana, unajua ni unakuwa na matatizo.
Digestion system.
Kwa hiyo utanisamea kwa sababu Kiswahili changu baadhi kinanisumbua.
Hamna shida, hamna shida.
Kwa hiyo najikutana muda mwingine sili kabisa, naweza kashinda hivyo. Hata nikilala nakula tu ndazi au muhogo. Kwa hiyo humu nakuwa nasikia kama kuna baadhi ya vitu havifanyi kitu. Yaani hata nadhani kaka tumbo inaniuma kitu cha dakika hata 30. Mpaka nishimame sehemu au nikae sehemu ndo ikiamua kuniachia ndo naondoka. Hata hapa nashukuru Mungu. Kuna kijana hapa mtumishi wa Mungu aliniletea bakuli lote la ubwabwa.
Amen, amen, amen.
Ndio.
Kama ulivyokwisha kusikia kutoka kwa ndugu yetu hapa kwamba ni kweli mtu wa Mungu, nabii aliyotoa siku ya leo ilikuwa on point. Ni kwamba ni sahihi kabisa kwamba ni kweli yupo na maumivu ambayo unasikia ndani ya mwili wake, sana sana maeneo ya tumbo na maeneo mengineo. Ni kweli kwamba anasikia maumivu. Kwa hiyo tumekuwa tukijua kwamba kumbe Mungu anamtumia mtu wa Mungu baba yetu Nabii J Musa Meizon kwa viwango vikubwa sana. Hakika sauti ya nabii ndio sauti ya Mungu. Basi kwa kuhitimisha hapa kwa kifupi sana, hii nimeletea kwenu ni recap, review tu ya matukio ambayo hii ni mojawapo matukio mengi ambayo yametokea kwenye ibada ya Jumapili ya leo. Hii ni mojawapo tu. Ila kama unataka kuona kwa kirefu zaidi na kuona kwa upana zaidi unabii ulivyotolewa na maelezo ya ndani zaidi kuhusiana na ndugu yetu hapa
Bigirimana Ezekiel.
Bigirimana Ezekiel, basi unaweza ukarejea kwenye channel ya YouTube ya Grace Lifestyle Ministries uweze kuona kwa undani na kirefu zaidi kuhusiana na unabii wake.
Ndio.
Basi nikutakie siku njema, ubarikiwe.
Amen.
Karibu sana kwenye ibada leo.
Asante.
Najua ni mara ya kwanza.
Ndio.
What I saw, nilichokiona, umewekwa kwenye kitanda cha operation. And then doctors wamekuzunguka. Wanataka kukuoperate. Si unanielewa?
Ndio, Mungu anisaidie.
Mpigie makofi, anasema Mungu anisaidie. Kwa sababu naona this thing imeathiri mfumo hapa, haupo vizuri. Sawa? Sijajua why imeanza lini ile tatizo. Lakini ina deteriorate afya yako. Afya yako kwa ujumla. Si unaona? Do you see? Unaona ananielewa? Ananielewa, he understands me. Ime deteriorate afya yako, imeathiri. Kwa hiyo unajikuta sasa mwili unazidi kunyong'onyea. Kwa hiyo itafika point watasema huyu ili tutatue tatizo lake operation. Kwa sababu kwa nini Mungu ananionyesha huko kwenye operation? Lugha yake nyingine Mungu akuonyesha hivyo, maana yake hatapita hiyo operation. Ingekuwa atapita basi, sababu operation sio dhambi. Lakini ukiona unaonyeshwa na maana akifika pale ndo mwisho. Sometimes unaona, najua una maumivu ambayo wewe mwenyewe unaelewa. Sawa?
Nahisi mwenyewe mwili wangu na kwa sababu kuna muda hata tumbo inauma mpaka nakaa chini. Kwa hiyo naomba tu nitamkie neno, maana hapa ibada ikiisha mimi
Imagine, just imagine. Ushawahi kufanya check up? Haujafanya?
yani hata usiku kichome kienda sehemu wanauza dawa wanaambia mpaka niende nionane na daktari.
Onana na daktari.
Sasa mimi mwenyewe hata hela ya kula mwisho usiku sina, nakuwa naona kwenda kwa daktari sitoweza. Nijaribu kutafuta msaada yote, lakini
Ikashindikana. Baba yuko wapi?
mi mtu wa Burundi, ila baba kafariki. Saizi nina miaka 5 kwenye ndoa toka mwaka 2018.
Hiyo angalia sasa sababu ya ndoa. This is what I was saying. Aendelea kwanza. Ndoa ilivunjika.
Yani kwa sababu nikishafika huko unaelewa tu yani unaona?
That's it.
Yani nakuwa kuwa hata watu wakiniona barabarani wananiambia ule na unene wake na kisi alivyo.
That's it. Bado wako slow. That's watu mko slow. Afya yako. Ndio hicho nilikuwa nasema sasa. Sio kama mnaelewa bado.
Hamna kitu. Unaona?
Nasema system hapa, system watu mko slow.
Shetani ndo anasema the only solution, atasema operation. Watu mko slow. Leo inafika leo mwisho, sawa?
Ndio baba. Na nimeamua kuachana na mambo ya kusema niwe na mke.
Hamna option. Sikiliza. This hii kitu, sawa? Hata baba aliondoka. This is the same thing. Ndio maana nataka nikuulize hapa, baba kaondoka kwa nini? Yeye mwenyewe maradhi. Sawa? Maradhi kwake, afya yake ilikuwa shida. Kwa sababu huu mwili, hii kitu inatembea. Ni giant ndio, lakini sio mwili wa kusema tu ni afya, no. Kuna tatizo. Sawa? Kuna tatizo, ndio maana hivi. Yaani sio kawaida. Sio kama mnanielewa. Kwa tunachotaka kukifanya saizi, naenda kuombea. Kwa sababu the problem is kuna ushirikina ambao kule, sawa, walikuwa wanafanya. Na hiki kitu unatembea nacho mpaka leo nafika hapa. Na hili jina of course umesema wamekuwekea Ezekiel, lakini hili jina bado lilikuwa halijafutwa. Hili jina lilikuwa bado halijafutwa.
Kwetu sisi tulikuwa Waislamu. Na kuna jina hapo lilitaja lilikuwa la kwangu zamani. Maana umetaja Abdalla. Kwa hiyo
Hallelujah. Kwa nini nasema hapo kama Abdalla, kumbe nilikuwa namtaja kule.
na ndipo nilivyookoka nikapewa jina hilo. Liko hapo, si ndo lenye baba amenipa. Ili ni Ezekiel. Lakini
Birigimana. Do you know, sasa ngoja niwashangazie ili mjue stani. Hii angalia, hii ni kilugha chenu, si ndio?
ndio.
Sasa watch this. Ni kama vile I say all, ni kama Mungu kafanya yote, kama all the joy of the Lord, kitu kama hicho. Maana hili jina sasa naongea.
Ndio, ndio.
Si unajua?
Ndio. Yaani Mungu ndo kafanya.
Birigimana. This mimi nilikuwa naona statement. Si mwambie jina ni statement. Kwa mimi ngoja ni Birigimana. Ile nilikuwa naona all the joy of the Lord, something like that. Na najua hata kuja ni Mungu mwenyewe kamwambia. Yaani kuna mtu alikuwa anakuja anatembea, najua anakuja afu kama anafikiri ni leo niingie hapa nani ama sio. Hapo anasema okay, let me go. Kajiuliza mara mbili, najua amekuja hapa hata akaanza kuangalia vizuri. Hii ni huduma hii inasemaje hapa? Akasema sasa ngoja niingie ndani. This guy.
Kikweli nashukuru Mungu. Kweli niko vibaya sana. Leo sasa naeneza miezi miwili. Sina pa kulala. Chakula nakosa.
Unakosa.
Muda mwingine nakuwa kama naishi katika hali ambayo
Nishakuelewa.
sijazoea kuishi ndani. Lakini nashangaa nilipofika maeneo haya nashindikana kwenda hivi. Nikitaka kwenda hivi nashindikana. Lakini nikiangalia huku sielewi. Nasema tu huenda kuna nifike hapa, huenda Mungu angalau anaweza katamka chochote kuhusu mimi. Na kweli Mungu ametamka. Nashukuru sana.
Unajua shetani akienda kuchukua mara nyingine sio tu kwamba anakuchukua ukiwa uko tu kwenye kitanda kile. Atakachokifanya ni aidha kama una mali sasa. Huyu sasa amefika kwenye point yuko kwenye bottom. Ukiwa na mali anachofanya, unatoka na kovu ambalo utalilea. Anakukimbiza nalo miaka miwili, unaliganga hilo kovu. Anakula hela zote. Anakukausha, afu ndio unakufa. Kwa hiyo akaondoka, yaani hivyo atatafuta kwanza kukamua. Kwa hiyo alipofikia ina maana sasa alikuwa aondoke kwenye kitanda kwa sababu hana kitu. Kwa sasa angelala tu pale, that's it. Ngoja ina kama kitu simple tu, lakini wangeshangaa mtu ameondoka kwa kitu cha kawaida. Operation ambayo sio serious sana. Na nielewa. Kwa hiyo ndio hicho nilikuwa nakuona umekaa pale. Sawa?
Ndio.
Mungu anaenda kufanya.
Amen.
Mungu anaenda kufanya, sawa?
Amen.